Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration. Bwana, unajua mara nyingi sana huwaga nasemaga kwamba ninapokuwa na jambo langu ama unaponikabidhi jambo lako, basi mara nyingi sana litaenda vile ambavyo tulivyokubaliana. Hii ni site ya dada ambaye yupo Uarabuni, na nilikuja nilikuta msingi wa chumba hiki hapa pamoja na choo chake. Kwa hiyo sisi tulichokifanya tukaongeza hichi kijiko, na si kijiko, ni jiko haswa, ni jiko kubwa. Na ukiangalia jiko ambalo sisi tumeliongeza kuanzia design, lakini pia kuanzia na ubora, tumeweka ubora wa kutosha sana, kwa sababu hii ni nyumba ambayo tumeiunga. Kwa hiyo tulichokifanya, na hii ni somo ambayo mnatakiwa nyinyi wenyewe mafundi pia mjue. Najua mafundi mnanifuatilia sana siku hizi, kwa mnapata elimu ya bure. Hapa kuna nguzo ambayo tumeiotesha. Nyumba yoyote ukiwa unaiunga, hakikisha unaotesha nguzo. Hii ni nguzo ambayo tumeiotesha, na pale kuna nguzo ambayo tumeiotesha, lakini kwa sababu tulikuwa tujajenga ukuta, tumeweka matobo. Haya matoleo unayoyaona, maana yake tunakuja kuishona tofali itakayotokea huku italala hapa ya kwanza, ya pili itaingia huku, ya tatu italala hapa, ya nne itaenda hivi. Kwa hiyo itakuwa ni nyumba ambayo ipo together na hiki kijiko. Sasa hilo la kwanza kwenye swala zima la elimu ya upande wa kuunga nyumba. Lakini ukiangalia hili eneo lina ngema, lina ngema ya kutosha sana kule. Kwa hiyo hakikisha pia kwenye ngema huku kwenye kona unaweka nguzo ambazo hizi nguzo haziishii chini. Zile za pale it's okay zikiishia chini, ila hizi za huku ambazo kuna ngema jitahidi sana zipande mpaka juu, ili hii nyumba hata kama itataka kuja hivi iweze kuvutwa na hii. Hii ndio inakuwa kama ndio base yake, kwa maana nyumba hapa inakuwa haiendi kokote. Huo ndo ubora. Tukija kwenye swala zima la ubora, tukija kwenye swala zima la design sasa. Design bwana, kameramani wangu inabidi ushuke uje huku ili tuweze kuwapa watu information namna ambavyo hii nyumba itakavyokuwa. Kuanzia ni kijumba fulani kidogo, kama nilivyosema, nadhani nilikuja hapa palikuwa hii nyumba ilikuwa kwenye msingi. Kwa hiyo bosi wangu mimi akaniambia kwamba yeye bwana anataka iunganike, lakini apate chumba, apate choo na jiko. Japokuwa tutaendelea baadaye kwa huku tutaiungia tena zaidi, kwa sababu hilo ni eneo lake, ila kwa sasa hivi mwenyewe amesema bwana kashataabika sana Uarabuni huko, kwa hiyo anataka akija at least apate sehemu ambayo atafika, lakini iko ndogo, lakini iko vizuri. Kwa hiyo kameramani kaa kwa huku ili tuanze kuingia ndani tuwaonyeshe mikato ya hii nyumba namna ambavyo itakavyokuwa. Kijumba kidogo, kwa sababu pia nafanya vitu vya hivi, wadau wengi wananiogopa, wateja wengi wananiogopa, wana chumba kimoja, una chumba na sebule. Mimi nafanya hizi kazi kwa ajili ya kupata pesa, lakini pia nafanya hizi kazi kwa ajili ya kutengeneza mifumo mizuri ya kuishi na binadamu wenzangu, kwa sababu maisha ni kama vidole havifanani. Kwa hiyo nafanya kazi na watu wa level zote, matajiri, watu wa level ya kati, watu ambao wana level tu za kawaida kama ya kwangu mimi, pia nafanya nao kazi. Kwa hiyo usiogope leo hii kuona labda una chumba kimoja na sebule na kimuita Mr. House, labda unazoea miproject yangu mikubwa mikubwa. No, sisi tunafanya kazi hata chumba kimoja tunakujengea. Kwa hiyo usiogope, na bei zetu ni affordable. Sasa tuingie ndani nikuonyeshe namna ambavyo hiki chumba kitakavyokuwa. Hapa ni chumbani, na nadhani tutamuoteshea ngazi kama hivyo ambavyo unavyoona, tutaotesha ngazi za kisasa kabisa. Hapa ni chumbani, chumba ni kikubwa. Aliye design msingi kiukweli kabisa nimpe congratulations zake. Nimekuta msingi uko bora kabisa, msingi umesukwa nondo, kitu ambacho mimi nasemaga kila siku fundi azingatie. Lakini pia hakubana chumba kulingana na eneo lake. Kwa hiyo fundi aliyeanza foundation sijamkosoa kokote, amefanya kazi nzuri, nimependa, nampa congratulations popote alipo. Kiukweli fundi ameweza kufanya alichokifanya. Kwa hiyo kila siku anasemaga swala la riziki ni swala la Mwenyezi Mungu. Huenda amefanya vizuri, lakini Mungu alituandikia na sisi tuje kupata riziki kupitia huyu dada ambaye sisi ametuita. Kwa hiyo fundi uko vizuri. Chumba kina madirisha mawili kama ambavyo kuanzia hapa sasa ni mimi design. Kwa hiyo hapa nimeamua nimwekee dirisha na hapa nimwekee dirisha. Lakini sasa ukija hapa kwa huku kuna kikorido. Hiki ni kama kikorido ambacho kinagawa huku ni chooni, lakini pia ukitizama huku chooni na kwenyewe nako unaweza kupata picha halisi. Na narudia tena, fundi ameweza kufanya kazi nzuri, fundi alijenga msingi. Choo kikitizama ni kina nafasi ya kutosha kulingana na kieneo chenyewe. Amejitahidi, congratulations. Sometimes unaenda sehemu mpaka unachoka. Nadhani mnaona video mbalimbali, anakutana na kichoo, yani nusu ya choo hiki.
Sasa vyoo vya kisasa vinataka kidogo at least una choo kikubwa ambacho cha nafasi. Kwa hiyo fundi anajitahidi sana, kwa sababu sisi tunachokifanya tunafata yeye foundation yake. Ina maana tungekuta vitu vya tofauti, ilibidi tena tuanze kuvunja vunja kama vile ambavyo mnavyoonaga. Lakini leo hapa hatujavunja chochote. Sasa wakati mwingine si kila siku nakuwa mkosoaji tu. Sometimes wakifanya vizuri nawaambia kama hapa amefanya vizuri mshikaji. Kwa hiyo hiki ni choo. Hapa sasa ndo kwenye ile korido ambayo inagawa choo na jiko. Ukija hapa sasa huku kulia ndo unakuja jikoni. Kwa hiyo hapa nilipo huku, hapa nitakuwa napita naingia jikoni, na hili ndo jiko letu. Kwa hiyo huku kote kutakuwa na ukuta. Kwa hiyo jiko letu ni hili hapa ambalo unaloliona. Ni jiko moja kubwa sana. Hapa anaweza akafanya chochote, anaweza akaweka kama store, anaweza akaweka chochote kile ambacho anaweza kufanya. Anaweza kufanya kwenye hiki kichumba, kwa sababu ni kichumba ambacho kina, lakini plani yake mwenyewe baadaye kutokana na maelezo yake ni kwamba nyumba itaongezeka kule chini ambapo unapoona kule bondeni. Kwa hiyo ikiongezeka kwa kule sasa tutaangalia namna ya kufanya ili jiko lisiwe tena kuna mlango kwa pale kwa kupitia chumbani, maana yake jiko tena tukalitolea likawa na huko kwenye hii nyumba ambayo itakayokuwa imeongezeka. Lakini kwa sasa hivi hatuwezi kulitoa ili jiko kwa mlango wa nje, italeta baadaye tabu, kwa sababu kuna usiku, kuna mvua kunyesha, au kama watoke chumbani alafu ndo aje kupika huku nje, itakuwa sasa hilo ni jiko la nje, kitu ambacho kwa sasa hivi nimemshauri aweke tu mlango pale ili aweze akiingia ndani hapa, maana yake anamaliza kila kitu akiwa kwenye compound yake. Hiyo ni idea yangu mimi hapa Mr. House Decoration. Lakini wewe mdau wangu ambaye upo Uarabuni, dada yangu, unapambana, una hustle, naelewa mimi changamoto ambazo mnazopitia. Waarabu wanatuma kweli kweli, yani ni wakorofi mno. Kwa hiyo tuhakikishe, mimi nipo ndugu yenu huku, nitasimamia mipango yenu na itaenda vizuri. Ndugu zangu wa Ulaya, ndugu zangu wa Uingereza, China, popote pale duniani, tunafanya kazi huko nchi za watu, tufanye investment nyumbani ili tukirudi nyumbani tulete heshima. So unarudi nyumbani tena, unarudi tena kwa baba na mama, au unarudi tena kukaa kwa ndugu. Na sisi tuna masimango kwelikweli Waswahili. Yaani ukienda Ulaya ama ukienda Uarabuni tunaamini kabisa wewe huko ulikuwa unapata pesa. Kwa hiyo ukirudi ukiwa hauna makazi yako unapata stress mara mbili. Sasa tujitahidi sana, ile dhama za kusema tuwaamini wa ndugu ndugu hawa zimeisha na wakati. Sasa hivi fanya kazi na kampuni, fanya kazi na Mr. House Decoration. Namba zangu za simu ni 06 59 87 77 56. Huyu dada ambaye tunamjengea hapa hakuna ndugu yake aliyeshiriki kwenye zoezi wala hakuna mtu yote. Katuma pesa direct kwangu, simfahamu, anifahamu. Tumejuana tu mtandaoni, lakini mwisho wa siku amepata kitu ambacho yeye mwenyewe nadhani hakutarajia. Naitwa Mr. House Decoration. Kama bado huja subscribe, fanya subscribe.